Moja ya story trending kwa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ambayo inamhusu msanii Hamisa Mobetto pamoja na Whozu. Wawili hawa hivi karibuni wamehusishwa kutokuwa kwenye uhusiano mzuri baada ya maneno kudai ya kwamba Whozu kuna kipindi alikuwa akimwongelea vibaya Hamisa Mobetto hasa alipokuwa akihojiwa, kitu ambacho kilimfanya Hamisa Mobetto kukereka na kujiweka mbali ama wawili hawa kuwa tofauti. Ukaribu wa wawili hao hapo mwanzoni ulijengwa zaidi baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kuwa karibu na Fred Vunjabei. Tunafahamu kupitia Too Much Money ambayo Fred pamoja na Frank Knows wanaoisimamia, msanii Whozu amesainiwa kwenye record label hiyo. Kwa hiyo pia ikajenga picha ya wao wawili kuwa karibu baada ya huyu kuwa karibu na hivi. Sasa maneno kama mengi baada ya Whozu kuonekana kama anaongelea sana maisha ya Fred pamoja na Hamisa Mobetto, kitu ambacho hata kuna siku Fred Vunjabei aliwahi kuhojiwa na kusema kwamba aliona kama Whozu aliteleza fulani hivi kwenye kujieleza kuhusiana na issue ambazo zinamhusu yeye na Hamisa Mobetto. Sasa hiyo imeenda kwa upande mmoja na mwingine, lakini siku ya leo kupitia kipindi cha Leo Tena Clouds FM, Hamisa Mobetto alikuwa akifanya mahojiano ambapo alikuwa akitambulisha moja ya wimbo mpya ambao ameshirikiana na msanii wa Singeli. Na moja ya swali ambalo Hamisa Mobetto aliulizwa na Bwana Mwijaku ni kuhusiana na issue ya uhusiano wake kati yake yeye na msanii Whozu baada ya hayo maneno mengi kuwepo sana mtandaoni. Hamisa hakuficha, akafunguka, akaweka wazi tofauti yake na Whozu na kusema kuwa ikitokea wao kufanya kazi watafanya, lakini sio tena ukaribu kama ilivyokuwa zamani. Kuna namna Hamisa alikuwa akijibu kwa mafumbo fumbo sana, kutaka kuwa direct kueleza nini kilitokea na namna ile. Lakini kwa jinsi ambavyo mtangazaji wa hicho kipindi ambaye si mwingine ni Mwijaku alivyouliza, kikajenga maswali ya kwamba kama kuna tatizo fulani ama anamsifia sana Hamisa afu kama akimponda ponda kwa chini msanii Whozu. Whozu kupitia ukurasa wake wa Instagram hakutaka kupoa. Akaja na posti ya interview ambayo inaonyesha Mwijaku alikuwa akiuliza swali na kuandika hivi: ifike mahali wapewe heshima wanaostahili. Bro, kabla hujaajiriwa Clouds unatakiwa kujua kuwa uliowakuta hapo tena wengine hawapo sasa hivi ndio walionishika mkono na kunisapoti mimi 100% hadi kunipa nafasi kupewa shows 14 za Fiesta 2017. Na pia wapo ndugu zangu ambao walijitoa kwa ajili yangu na mpaka leo hii wapo kwa ajili yangu no matter what. Na pia naheshimu sana support ninayopewa na mashabiki zangu, hujui wametoka na mimi wapi bro. Tena ushukuru Mungu, hiyo nsesema niliyoiandika mimi nyimbo nzima ndo hit song pekee ya bosi wako. So tofauti zetu hazihusiani kabisa na kazi yetu. Tuheshimiane bro. Baada ya Whozu kuandika hivyo, moja kwa moja kalengo ni kwamba amemwandikia Mwijaku kutokana na video ambayo aliposti ya namna ambavyo Mwijaku alikuwa akimuongelea Whozu na Hamisa Mobetto. Na moja ya mistari ambayo imenukuliwa hapa ni hili la kusema ya kwamba tena ushukuru Mungu, hiyo nsisema niliandika mimi nyimbo nzima ndo hit song pekee ya bosi wako. Yaani bosi wake akimaanisha Hamisa Mobetto, kwani kuna maneno ambayo yanadai kwamba Mwijaku amekuwa akimsifia Hamisa Mobetto ili apate fedha, apate nini, yani kama ni bosi wake. Hayo ni maneno ambayo yapo mitandaoni yanadai hivyo. Mwijaku atajibu nini baada ya hili? Hii ni Ayo TV, endelea kutufuatilia masaa 24 siku 7 za wiki. For more updates, nitakuletea hapa hapa kile ambacho kitaendelea kuhusiana na hii issue ambayo iko kwa sasa mtandaoni.